Nimesumbua watu wengi. Mfano, kama ni mke wa mtu nimechukua mke, mume wake akifuatilia, jambo la kwanza lazima niue, aondoke, ili niwe na uhuru sasa wa kumiliki huyu.
Yeah. Lazima uondoke. Okay.
Sasa ni baraka, baraka
Ni balaa hiyo. Balaa. Hatari.
ni baraka. Kwa hiyo haya maisha yaliendelea, lakini pia ndani mwangu nilikuwa nikifuga misukule.
Misukule. Uko nayo ndani.
Ulishawahi kusikia misukule ama kuona?
Nimeisikia ila sijaiona.
Wengine wanaita matunge.
Kwa watu wa Shinyanga sijui kanda ya Ziwa
Yote kanda ya Ziwa, Shinyanga ya ilikuwa nafuga pia fisi 300.
eh? Matunge. Fisi.
Ya.
Wa kusafiria.
Ndio.
Ni kama mtu anayemiliki mabasi sasa hivi au gari private zile.
Ya. Kwa hiyo nilikuwa nikifuga hao 300.
Ulikuwa unawalisha nini fisi?
Lakini pia hata majoka nilikuwa nayo.
Ah, nyoka. Wenyewe pia ni wa kimazingira.
Ndio, kwa ajili ya kazi ya ushirikina.
Ah,
Na walikuwa naishi ndani.
ndani. Fisi.
Ndani.
Misukule.
Ndani.
Ulikuwa na nyumba ngapi?
Nyingi tu. Ndogo ndogo lakini
Ah, ndogo ndogo. Wanatosha wote kukaa.
ndio.
Fisi wanakula nyama. Ulikuwa unapatia mbuzi, ng'ombe.
Mbuzi, ng'ombe. Lakini si kwamba nichukue nyumbani.
Eh.
Nachukua tu kwenye mazizi ya watu wasiokuwa na Mungu.
Ah. Mtu akichukuliwa ng'ombe au mbuzi anakuja anajuaje?
Yeah.
Au ndo anakufa?
Sasa anaona tu nani ng'ombe wako ameliwa fisi.
Umeliwa.
Fisi. Si anasikia fisi wakilia.
Ah, okay.
Anasikia fisi wakilia, ameingia zizini wamechukua ng'ombe. Na kwa ushahidi anakuta matumbo pale, fisi ameshakula, amebakiza hata vipande baadhi, vingine ameshakula amemaliza.
Ah. Eh. Sawa.
Yeah.
Na sasa tuingie kwenye watu hapo misukule. Process ya kumfanya mtu mpaka awe msukule mpaka kumkamata.
Zilikuwa njia nyingi. Moja ya njia ni kumfanya awe mgonjwa. Jamii inashuhudia kwamba ni nini?
Ni mgonjwa.
Ni mgonjwa. Baadaye tunakwenda kumchukua. Tunapokwenda kumchukua, tunamchukua tunamweka kando. Tunapomchukua na kumweka kando, hapo tumeshamchukua kabisa yeye kama yeye.
Okay.
Tunamweka mfano, mweka kwenye mti kama hapo, ama kwenye ukuta, kwenye kona
Eh. Hapo anakuwa nyumbani kwao, nyumbani kwao.
kwake kabisa.
Kwake kabisa.
Tunamweka kwenye kona hapo.
Yeah.
Halafu anachukuliwa mbwa aliye hai. Sasa anawekewa madawa yenye sumu.
Okay.
Sasa anavikwa sura ya yule mtu. Inaonekana sasa ugonjwa umezidi.
Umezidiwa.
Amezidiwa. Kama ni kumpeleka hospitali, itabidi sasa wapeleke hospitali. Aidha kama ni kwa mganga, utapeleka. Sura ni ya kwake kabisa, ila ni mbwa.
Okay. Mwenyewe yuko ukutani.
Mwenyewe yuko kwenye kona ukutani hapo, au kwenye mti nje.
Anaona kinachoendelea au akili yake inakuwa iko sawa.
Anaona kabisa kinachoendelea. Akili yake iko sawa kabisa, ila tu ule uwezo wa kutoka hapo hana, wala uwezo wa kuongea hana. Hata akiongea hawasikii.
Kukimbia.
Hawezi.
Kwa ni kama kulia ni kulia.
Yeah. Sasa hapo baadaye sasa tunaminya yule mbwa anafariki.
Yeah. Anakufa.
Inaonekana yule jamaa sasa amefanyaje?
Amefariki.
Amefariki. Watamzika huyo mbwa. Baada ya kumpeleka tu kwenda kumzika tu, kile kitendo cha kupeleka kuzika ndicho kitendo cha sisi kuchukua huyu.
Ah.
Yeah. Na wakilia tu tayari Ndio maana hapo sasa wameshapiga kipenga cha kumbeba.
Yeah. Cha kumbeba.
Yeah.
Process za mpaka kuweka kwenye kaburi kule, nyinyi mnakuwa mko naye kule au bado yuko pale?
Yuko pale.
Yuko pale. Sasa huyu mtu anapokuwa amefariki, mara nyingi tunajua ziko taratibu za mtu anapotaka kuzikwa.
Ndio. Ndio.
Kuna neno la Mungu linahusika pale.
Sawa.
Hiyo ni kwa watu wote.
Sawa.
Kwenye Uislamu watasoma dua, kwenye Ukristo kuna atasomewa nini, taratibu zile.
Sawa.
Lazima pale neno la Mungu litatamkwa na ataongozwa katika misingi ya Biblia.
Sawa.
Ile huyu kama kufa kishirikina, na pale kuna huyo mbwa ambaye unamsema wewe kuna ile jeneza ambako hakuna mtu.
Ndio. Ndio.
Hapa neno linasemwa. Neno linalosemwa hapa haliwezi kuwa na nguvu watu wagundue kitu hapo.
Halimsaidii, maana Biblia inasema mtu kabla hajakata roho ni yeye afanye maamuzi na Mungu, ndipo Biblia na neno la Mungu lifanye jambo. Lakini kama utaomba na mtu amekufa kibudu, bado ni kazi bure. Hata wale wanaenda kuombea makaburi, ile ni kazi bure. Huo ni ukweli usiopingika. Hisia ya binadamu inaishia pale ambapo mtu anakata roho.
Hakuna maombi yanayomsaidia marehemu huko baada ya kufa.
Huo ni uongo na taratibu za shetani. Huo ni ukweli na ni ukweli tupu. Hakuna mahali katika Biblia ambapo itakueleza kwamba uombe mtu alishafariki alafu ombi limfikie huko wakati yeye alishakufa. Hakuna.
Mzungumza kibiblia, yuko Muislamu hapo atauliza, kwa sababu anaonaga pia kwenye taratibu za Kiislamu.
Ndio. Hata katika Uislamu Qur'ani yenyewe inaeleza wazi kwamba mtu anapokufa anakuwa hajui kitu wala hana habari.
Mtu
Ya, Qur'ani yenyewe inaeleza. Hebu tuichukue kidogo Qur'ani iko hapo. Ya. Rafiki, tuombe tuichukue kidogo Qur'ani hapo.
Sawa. Kingine ilikuwa ni baada ya watu kufariki.
Yeye.
Baada ya watu kufariki huwa kuna utaratibu wa kusomewa dua.
Ndio.
Kusomewa dua. Yaani ili kwa mfano kuna watoto. Hiyo najua hata wewe unaniangalia hapo nafikiri waga ipo. Watoto, yani wazazi wakiacha watoto, wazazi ambao washafariki, huwa kuna utaratibu, achana zile 40, lakini kila mwaka mtu asema tusome dua kwa ajili ya mzazi, ndugu zetu, marafiki zetu, ili ziwasaidie.
Ndio. Msikilizaji na mtazamaji unayetazama, hii ndiyo Qur'ani na tunahitaji tuifungue. Karibu uendelee kusikiliza. Ndio.
Okay. Kwa hiyo sasa hiyo kumbe kumsomea marehemu dua kwa lengo la asamehewe makosa yake huko, kumbe haisaidii,
Ni makosa. Haisaidii na ni makosa.
ni makosa.
Ya.
Makosa kibiblia, kiqurani au kimungu?
Kivyote, kibiblia, kifupi kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Iwe kibiblia, iwe kikorohani, ni makosa.
Yeah.
Tutakwenda kusoma inaitwa Surati Yusuf. Rafiki, kwa sababu nisikusumbue, usome tu kwa sababu ina lugha ya Kiarabu na Kiswahili.
Yeah.
Naomba usome katika lugha ya Kiswahili.
Okay.
Ni sura ya 12 ya Qur'ani aya ya 106. Tutasoma pia sherehe yake, yani fafanuzi.
Okay.
Naomba uisome aya yenyewe hii hapa, alafu usome sherehe yake ni hii hapa. 106 aya, sherehe yake ama fafanuzi yake iko 106 hii hapa. Naomba usome rafiki mwenyewe, na mtizamaji anayetazama aendelee kutazama.
Sawa.
Ndio.
106.
Ndio.
Na wengi katika wao hawamuamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
Ndio, wengi hawamwamini Mwenyezi Mungu, pia huku wanatia nini?
Ushirikina.
Sasa soma sherehe yake inasema nini?
Ndio kuanzia na 100 hapa.
Hiyo 106 tu, sherehe ya 106 hii hapa yenyewe hii hapa.
Hii hapa.
Yeah.
Sawa. Na haya hata peku hapa tunayo.
Hebu soma vizuri.
Na haya hata petu hapa tunayo.
Hiyo ndio nilikuwa nataka, maana umesema peku. Sasa hiyo peku haikuandikwa hivyo. Tunataka hata Muislamu anayekusikiliza asikie vizuri.
Kidogo hapo. Japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia.
Tunakwenda makaburini, tukayaambia, e Bwana, nimezongwa na ukinifungua nitaleta hapa pesa au kombe la halua au umeweka videshideshi hapo.
Deshi deshi.
Ehe, anasikia wapi huyu maiti?
Huyu maiti anasikia wapi? Haya ni maneno nazungumza mimi, unazungumza wewe, ama ni Korani nasema?
Ni kulingana na kitabu cha Qur'an.
Twende.
Si bure tu wanabwabwatika. Mwenyezi Mungu amesema na kusema we na kusema we katika Qur'an kuwa maiti hawasikii waambiayo wala hawajui yapitayo duniani.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kumbe maiti hata kwa mujibu wa Korani hasikii, hajui lolote, isipokuwa washirikina wao huenda makaburini waomba watu waliokufa. Kwa hiyo hata sala yako unapomwombea mtu aliyekufa hajui, hasikii na haimsaidii, maana yeye hajui chochote.
Hajui chochote.
Bwana asifiwe.
Amina. Kwa hiyo wale ambao wana utaratibu wa kusomea ndugu, najua utaratibu upo sana, haisaidii kitu.
Ni makosa, ni makosa, ni makosa.
Okay.
Basi rafiki, pia nikuombe pia Biblia nayo tuiulize juu ya maiti.
Okay.
Je, yenyewe inajua kitu?
Na sawa.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 9.
Okay.
Naomba pia usome rafiki,
Yeah.
sura ya 9 mstari wa 5 na wa 6.
Sura ya 9 mstari wa
Mstari wake wa 5 na wa 6.
3 hapa. 5 na 6.
Vyote viende sambamba ili msikilizaji anayesikia atuelewe ama kuelewe.
5.
Ndio.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Walio hai ndio wanaojua ya kwamba watafanyaje?
Watakufa.
Watakufa. Ndio.
Lakini wafu hawajui neno lolote,
Hao waliokufa wafu hawajui neno lolote.
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu la mtu aliyekufa limesahauliwa, mpendwa.
6.
Ndio.
Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lao lolote linalofanyika chini ya jua.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kule kumfanyia ibada hakukusaidii, hakumsaidii, maana amekwisha kufa.
Ni kazi bure,
Ni kazi bure,
ni utamaduni usiofaa,
ni utamaduni usiofaa.
wanafanya bila kujua maandiko yanasemaje.
Mungu wa mbinguni awafumbue macho wapate kuona, wajue nini maana ya kifo.
Amina.
Kwa hiyo mtu anapaswa ajiandae mwenyewe binafsi kabla mshale wa mauti haujamgusa. Usisubirie eti kwa sababu nikifa nitaombewa. Huo ni uongo usiopingika.
Afu ingekuwa rahisi, yani kama ni mbingu pepo ingekuwa rahisi sana. Kama ukifa tu unaombewa. Sasa unaandaa watu wako, jamani, kifa mtanisomea somea.
Kwa hiyo rafiki, mtu anapokufa asifikirie kwamba nitaombewa. Hapana, hapo anapoteza muda.
Mpoteza muda. Nafikiri watu wamejifunza pia na wamepata kitu hapa. Ehe.
Unaweza ukavifunga vitabu alafu sasa tukaendelea.
Sawa. Sawa. Ehe.
Kwa hiyo ndivyo tutarejea hapa ambavyo ulipokuwa ukiuliza kwamba huyu mtu anapokuwa anatengenezwa kuwa msukule, si ndipo tulipokuwa?
Ndio.
Mtu anapokuwa anatengenezwa kuwa msukule, kumbuka shetani anafanya miujiza ya uongo, na kiuhalisia yule mtu hajafanyaje?
Yeah. Okay. Hajafariki.
Hajafariki, yuko pale.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata haya maombi ni bure, maana ni shetani ameweka pale.
Okay. Aha. Hamna shida, tuendelee tu.
Unapata vizuri?
Eh.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa huyu mtu ameshapelekwa, atafanyishwa mikazi ya kishetani huko, na anapochukuliwa ina maana hana Yesu ndani yake, maana yule mwenye Yesu ndani yake hayo yote hayawezi kumpata.
Eh. Ndio. Mm. Okay.
Bwana asifiwe.
Amina. Ndio maana inakuwa rahisi kuchukuliwa.
Inakuwa rahisi kuchukuliwa. Lakini pia hata yule ambaye yuko ndani ya kanisa, kama yuko mguu pande humo ndani, haiwezekani kabisa.
Mm. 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 Ah, okay. Hawezekani kuchukuliwa.
Nisikilize vizuri, narudia tena, yule ambaye yuko mguu pande
Eh. Eh. Bado hajajitoa, anajaribu.
anajaribu. Ndio maana katika Zaburi inaeleza wazi kwamba Mungu huweka malaika zake watakatifu kwa wale wamchao, nao hufanya kituo na kuwalinda.
Mm. Mm.
Sasa ili Mungu akuletee malaika wafanye kituo maishani mwako na wakulinde, lazima uwe mchaji Mungu kweli kweli.
Jitoe.
Lakini kama uko mguu pande, hauko mguu sawa, ina maana mguu mmoja kwa Mungu, mguu mwingine kwa shetani.
Yeah. Mm.
Ina maana kwanza shetani hakusaidii, Mungu hakusaidii, wewe uko tu hapo katikati.
Mm. Yeah.
Si umenielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa. Ehe, huko njia panda.
Uko njia panda. Kwa hiyo kiuhalisia tunapaswa kuwa na msimamo thabiti.
Eh. Okay, nimekuelewa.
Ya.
Hao unaomaanisha ni wale ambao wanakwenda katika nyumba za ibada huku wakizidiwa wanakwenda kwa washirikina.
Wana mambo mengine. Ya.
Ah, okay.
Heri uchague upande mmoja, ijulikane wazi we uko wapi.
Mm. Mm. Hatua za kumwandaa huyu mtu ambaye ameshamchukua vile mpaka kumgeuza ila akili yake nini kuanza mpaka na madawa.
Yale ni madawa yanayomfanya kuigeuza akili yake.
Mm.
Ya.
Mhm.
Yale ni madawa.
Mm. Okay.
Ndio yanayomgeuza.
Mm. Mhm. Ndo mpaka anafikia hatua ya kuwa hivyo, hajui chochote, yeye ni mtu wa kazi basi.
Yes.
Kuna ambao wanaweza kuwa wamefikia hatua ya kufanya misukule na Mungu akawaokoa kutoka huko.
Hapo sijui.
Mm.
Siwezi kuongea kitu ambacho sijakiona.
Okay.
Na ndio maana tunapaswa kufanya maamuzi thabiti.
Mm. Mm.
Biblia inasema wazi kwamba unapaswa kuwa makini, kuwa karibu na Mungu wako maisha yako yote.
Yeah.
Sasa wewe unasubiri uingie kwenye 18 za shetani, alafu tena Mungu atakufuataje huko na umeshajipeleka mwenyewe na shetani ameshakuchukua.
Mm. Okay.
Kuna wale ambao hawajafikia kufanya msukule isipokuwa wamechukuliwa kwa madhingara.
Mm. Mm.
Maana hapa kuna mambo mawili.
Yeah.
Kuna yule ambaye kafanyiwa madhingara hayo na hajafikia wakati wa kwenda kudhikwa kile kitu ambacho kimepelekwa kwa jina ama kwa sura.
Mm. Okay. Mm.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
Sasa yule ambaye amechukuliwa tu kwa mazingira ya kawaida akawa kama vile amepotea.
Yeah.
Na kuna watu ambao wanapotea.
Ah, unapotea.
Ama kuna vitu vingi vinafanyika.
Mm.
Wanaweza wakafanya mfano akaonekana kama mtu amechukuliwa na maji, kumbe maji hayajamchukua.
Okay. Yeah.
Yeah.
Yaani kama akabebwa na maji mtoni.
Mtoni maji yamembeba, au ziwani, baharini, au kwenye bwawa, kaonekana kwamba mtu amezama kwenye nini?
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwenye maji.
Kwenye bwawa. Yeah.
Yeah. Kumbe hajazama, amechukuliwa.
Mm.
Na baada ya kuchukuliwa wakaenda wakamficha mahara fulani.
Mm. Mahala.
Hata kama ikiwa ni kwa lengo la kwenda kumfanya kabisa msukule, uwezekano wa kutolewa kule upo.
Yeah. Upo.
Ya nguvu ya Mungu.
Maana anakuwa bado hajafika
Hawajafanya ile miiko ya kumfikisha kaburini.
ya kaburini.
Ya.
Ah, kumbe tatizo huwa mkiruhusu mzike.
Kisharuhusu swala la kuzika, ina maana Yule hawezi kurudi kivyovyote,
Mm. Mm. Kwa nini? Maana kilichozikwa pale sio yeye pia.
sio yeye ndio. Lakini pia kumbuka, mpaka mambo yakafanyike hayo, ina maana kuna vitu vingi ambavyo yeye hayuko sawa na Mungu. Umenipata mpaka hapo?
Okay.
Hayuko sawa na Mungu mpaka hayo mambo yanaenda kutendeka, mpaka ikatendeka kile kitendo cha kuzikwa kitu kingine, ina maana sehemu yake imeshapotea. Yeah. Hata huko bado atakufa.
Na hakuna maombi ya kumtoa mtu kwenye hali ya msukule. Kwa mfano, kuna watu wako hapa ambao mpaka mimi wengine waga wananiuliza labda hivi waga inakuwaje, inawezekana?
Ndio.
Sababu kuna watu wameondokewa na ndugu zao, lakini mazingira ambayo wameondoka ni dhahiri kabisa, wanaona hii sio hali, yani mtu huyu hakufa kawaida. Sasa wale bila shaka walishazikwa, wanajipa imani huyu kulingana na vipindi hivi tunavyofanya, mnavyotoa hii testimonies hizi, anasema yule ndugu yangu bana hakufa, yule atakuwa yuko sehemu yule.
Ila walishazikwa. Sawa.
Watu wa hivyo hakuna maombi yanaweza kuwatoa.
Haiwezekani, kwa sababu inapofanyika mpaka kitendo cha kwenda kuzikwa, hata kama kimezikwa kitu kingine, bado haiwezekani mtu yule kutoka, maana ina maana sehemu yake ilishajifunga.
Inawezekana.
Ya.
Watu ambao wanakuwa wanawashikilia hao watu kwa mapenzi yao, akiamua mrudishe mtu hapo katika hali ya kawaida anaweza,
Ndio. Ndio. Haiwezekani kwa sababu naye hafanyi kwa nafsi yake, bali anafanya kwa nafsi ya shetani, na shetani naye haruhusu,
ila akiamua anaweza shetani.
hawezi naye. Ya. Ya.
Kwa hiyo ukienda umeenda.
Mwiko mkubwa, ukienda umeenda.
Kwa hiyo huyu anakuwa na adhabu mbili.
Nisikilize vizuri, ngoja hapo kabla hatujahama hapo.
Yeah.
Kabla hatujahama hapo. Hapo kama atatokea mtu anawadanganya, maana hapo wapo watu ambao walishatokea wenye kusema kwamba wao wanafufua watu waliokufa. Nisikilize vizuri, ni uongo, ni cheche za shetani ambazo anahitaji kuwateka watu. Nisikilize vizuri na unifuatilie vizuri.
Sawa.
Wapo watu wengi ambao walishawahi kutoka kwamba wamefufuka kutoka huko, wamefufuliwa kimiujiza. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Sasa hata mtazamaji anayenisikiliza na kuniangalia na atakayeendelea kusikiliza na kutazama, watu wa jinsi hiyo ukimwona kwamba ametoka kwa wafu, wapo wengine hata hawaombewi. Nasikia tu mahali fulani amekuja msukula, alikuwa ameshapelekwa mahali fulani, amerudi, kimwendea sura ni ile kweli.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukitaka kugundua kwamba ni miujiza ya kishetani, namba moja, naomba unisikilize, hata wewe unanisikiliza.
Yeah.
Namba moja, akisharudi na ndugu wa nyumbani hata wakamkaribisha vizuri,
Wow.
wakati wa kutaka kujisaidia atahitaji aonyeshwe atajisaidia wapi.
Okay.
Akishaonyeshwa, fuatilia vizuri, siku nyingine akibanwa kwenda kujisaidia, hata kama angekuwa ametoka hapa ameenda Mwanza mjini, atataka akimbie mbio aje ajisaidie pale alipoonyeshwa,
Yeah. Pale tu
ni pale tu. Hiyo ni moja ya kugundua si kitu chenyewe,
ni feki.
ni feki. Namba mbili, nisikize vizuri, muangalie katika macho, yakutane tu macho yenu vizuri, muangalie vizuri katika macho yake, mtizamane, yeye amekutazama na wewe mtizame, hawezi kukuangalia usoni.
Yeah. Okay. Usoni. Okay.
Ukiangalia pembeni, yeye atakuangalia vizuri.
Ukimwangalia machoni.
Yeye anakata kona, anaangalia kwingine. Ya.
Sio yeye huyu.
Sio yeye yule,
Maana mtu halisi hawezi kukwepa kwepa.
hawezi kukwepa kwepa.
Kwa nini anakwepa?
Hata mboni ya macho yake sio yenyewe, maana utaona uhalisia wake alivyo, maana yale ni majini yanakuja kwa sura ya yule.
Ah.
Ya. Na ukiona ukibahatika ukaangalia kwenye mboni ya jicho lake, si mboni yenye mviringo tulionayo ya kibinadamu, bali utaona ni kama jicho la paka, mboni yake imesimama kama mshale tu hivi.
Okay.
Yeah. Si binadamu halisi.
Sio binadamu halisi.
Yeah. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, baada ya siku yule mtu atatoweka, atapotea.
Yeah. Atatoweka.
Okay.
Kwa mazingira ya kutatanisha. Hata kama mlikuwa mmekaa naye, tashangaa hayupo. Na hayupo kweli, na siku zote hayupo tena.
Mm.
Ila alifufuliwa au alikuja.
Mm.
Ndipo ujue kwamba ile ni miujiza ya uongo na inaendelea kufanyika mpaka leo, watu wakidanganywa.
Mm.
Ule ni uongo. Na kwa sababu shetani ni muongo, tangia hapo ni muongo na siku zote ni muongo, na mawakala zake ni waongo.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama huyu akisema aje, yule anayekuja mwenyewe anakuja kwa misheni gani? Nini kinamleta mtu kama huyu ambaye amekufa?
Yupi? Yupi?
Si kuna wale ambao wengine wanasema ngoja tumfufue mtu wako. Haya, huyu tutasema labda tulienda kwa mtu akaniambia anifufulie mtu wangu. Lakini si kuna wale ambao wanakuja wenyewe nyumbani bila hata hizo nani.
Ile anakuja wenyewe, ina maana ni wale waliomshikilia huko wanahitaji kuwatatanisha huko. Yeah. Muendelee kuamini imani za kishirikina.
Okay.
Yeah. Ili ziwe na nguvu rohoni mwenu, muendelee kutafuta, kupoteza pesa, kutafuta mtu wenu kwamba kumbe mtu wetu yupo, ngoja tumfuatilie.
Mm.
Utapoteza hata zile mali zilizopo kwenda kumfuatilia na hutompata.
Mm.
Ukweli ndio huo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao ndugu zao wamefariki na wanahisi wamefariki katika mazingira fulani, kitendo cha mpaka wao kufariki katika mazingira hayo manake hawakuwa na Mungu.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo sasa hawakutengeneza njia.
Hawakutengeneza njia zao. Waliobaki wanapaswa kufanya maamuzi ya kutengeneza mapito yao ili yasiwafike kama ilivyomfika yule ndugu yao.
Mm.
Yeah.
Mtu huyu ambaye ni msukule yupo huko anatumikia kazi ngumu, shida nyingi, huyu atapitia hatua hizi
Mbili.
au tatu za mateso.
Ndio. Ndio.
Sasa utanieleza vizuri hapo.
Yeah.
Ya kwanza itakuwa ni hiyo kutumikishwa nao jamaa.
Sawa. Kwanza kifo cha uongo ambacho kinasikika duniani kwa watu.
Aha. Yeah. Akiwa kule msukule kuna wakati wake wa Mungu akufa.
Ndio.
Mtu huyu akifa anakuwa anaenda wapi? Kwa Mungu au anaenda kule kuzimu kwenye adhabu kule?